Kama
Umepoa.
ndio hivyo kawaida tu.
Sare nzuri kwako.
Ni nzuri tena sana tu, sio kidogo. Kwa sababu tumecheza na mabingwa, wanajiita mabingwa, wanajiita wa Africa wenyewe wanajiita hivyo. Lakini wamekutana na mabingwa wenzao ambaye ni Yanga, bingwa si ni bingwa wa Tanzania hapa. Kila timu ambayo inakaa mbele sisi tunakanyaga. Yaani toka tuanze mzunguko hii tumepiga watu 5, si mara 3, si mara ngapi, 5-5 tu.
Hapo kwenye tano ulisema kwamba yule anayemsumbuaga Al Ahly umemkanyaga tano. Leo Ahly anaandaliwa mabango yake. Imekuwaje? Bango lipo leo?
Anayemsumbuaga Al Ahly tumemkanyaga 5. Huyu sisi tumeingia ni mkubwa pia na yeye. Tumeingia kiheshima, tumepambana naye vile vile. Yeye bingwa mwenzake yule ambaye ni bingwa ambaye tumemkanyaga 5. Huyu tulikuwa tunamwangalia tu. Sasa leo tumejua iko vipi. Kwa hiyo mechi ijayo nadhani tutamkanyaga zaidi ya leo hapa. Tumetoa sare lakini tutamkanyaga zaidi ya hapa alivyosare yao. Tunaweza kukanyaga 3 hata 4 kwao kule, uhakika yani. Kwa sababu hata kipindi cha kwanza tufanya mabadiliko ambayo sio ni ya lazima tuseme Lomalisa. Tukaingiza kijana wetu yule, japo ni bado kijana mdogo lakini ni mfupi tu, ufupi wake ndio unamponza. Ndio maana mipira mingi jamaa kawa anapitia kule kwa dogo. Lakini ile dogo ingekuwa mipira kama Lomalisa akipigwa mipira mirefu ana control kama Lomalisa, wale wangetutambua sisi ni nani leo.
Tuombe uhai tuje kujua nani ataenda robo finali.
Hakika.
Asante sana.
Hapo.
Tumeongeza beki nyuma, tuzuie hapo tuongeze nguvu mbele. Lakini sisi tumekuja kufeli wapi? Tumekuja kufeli sisi hapa, tumekuja kupoteza nani? Tumekuja kupoteza kiungo, kiungo bado tumekuja kupoteza kiungo kikafa. Sasa unafanyaje hapo? Kiungo kimekufa. Kwa hiyo maana Mdasi nitakaingia kwenye mechi ngumu. Hii mechi ilikuwa sio sio ngumu. Sasa sisi tunashinda matokeo mechi ya kwanza tumepoteza. Si umenielewa? Aziz Ki kashachoka. Aziz Ki kama kashachoka basi mtoe. Umeshanielewa? Ukishamtoa Aziz Ki pale aingie Skudo. Skudo acheze kwenye 18. Skudo acheze kwenye 18 unaweza kupata hata penalti. Kwa sababu yule mtoto yule ana uwezo wa kuchezea mpira pale katikati. Na wale si wameshachoka, baada ya kuchoka unapata nafasi nao kupata goli. Umeona kama mara ya mwisho pale. Ila maana pale kwa wachezaji wenyewe ndio wameamua matokeo.
Ndio, na sasa Pacome.
Sasa Pacome. Aziz Ki
Aziz Ki alikuwa ameshachoka, lakini kwa tunahitaji watu ambao wanaweza kupiga mipira mirefu inafika kwa wakati ili wafikie nani? Striker.
Hata striker pale bado inakuwa ni tatizo.
Babu, nikupe siri moja kwanza, nikwambie kitu kimoja. Haya maswala kwamba Aziz Ki akachoka. Aziz Ki kwa sisi hatutaki kuyasikia kwenye timu yetu. Msituharibie timu yetu. Umeelewa? Tumepata matokeo kwenye klabu bora Africa. Umeelewa? Klabu bora Africa. Umeelewa? Masala kutambia sio nani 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 kachoka.
Kwenye
Wasituharibie timu yetu kwenye mitandao. Wasituharibie timu yetu kwenye mitandao. Sawa? Yule ni kocha, umeelewa?
Labda
anatupa matokeo kila siku. Umeelewa? Sisi ndo ambayo umeelewa, kocha yule katupeleka sisi kwenye hatua makundi. Si kocha yule. Kuna kocha mwingine. Sisi tumepiga tu goli 5 watu watatu mfululizo. Si kocha yule. One mistake, one goal. Tumefanya mistake, umetufunga. Umefanya mistake, tumesawazisha. Leo sasa mtu anakaa kwenye media, aya kutuangalia kocha wetu, anatukanyagia viongozi wetu. Hatutaki.
Hakuna
Hatutaki sisi. Shehe wangu, sisi hatujapoteza, umeelewa? Nafasi bado tunayo, umeelewa? Nafasi sisi bado tunayo. Umeelewa? Nafasi sisi bado tunayo. Tumecheza na nani? Tumecheza na nani?
Al Ahly.
Sisi tuambie hawa mashabiki wakuja mpaka mechi kubwa wasituharibie timu zetu.
Kuna watu wanakuja kwa ajili ya hizi mechi Simba na Yanga, au sio bwana? Sisi mechi tupo kila siku na hizi kila siku natuoje, iko hivi. Sisi timu yetu ya Yanga hatuna wa kumlaumu. Timu inacheza vizuri. Hata wewe unayetuoji sisi, sio kwamba mpira uangalie, unaangalia.
Pasi nyingi sana.
Pasi nyingi, mpira unapigwa. Mpira ndio unavyotakiwa. Sasa unapokuja mtu unatuambia eti Aziz Ki, haya tuambie ungekuwa kocha, unamtoa Aziz Ki unamweka nani?
Siwezi kumtoa.
Huwezi kumtoa. Kwa nini? Playmaker mtu ndio kila kitu, madude yote yanatoka uwanjani yeye ndo anacheza. Unakuja kutuambia eti Aziz Ki hakufai, si nani hakufai. Hawa ndio maana siku zote nakwambia kuna watu ambao wanakuja akisikia mechi leo anakucheza Yanga na Simba ndio anakuwa. Si mwenyewe mashahidi. Sisi kila siku ile Dodoma na Yanga, Simba na EF, sisi tupo kila mechi tunaangalia. So Unakuja kutuambia eti leo hii unatuambia sisi sio kama wale, unataka kutuambia mara Mangungu, mara sio Paraloza huyu.
tunaonana.
Hebu malizana naye kwanza.
Hebu nimalizane naye.
Aziz Ki akianza benchi anakuja kupatia matokeo, ni mwepesi sana kuangalia mpira nje. Aziz Ki aanze sabu. Yaani hatuwezi kulaumu leo kwa sababu tumepoteza. Hilo sio sahihi. Tumeshanielewa? Hatuwezi kulaumu kwa sababu tumefanyaje? Kwa sababu tumepoteza. Kwenye mapungufu lazima tuseme, sio tunafanya kazi. Tumeshanielewa? Siku moja hakuna hata kaka mkubwa kwa wewe kila siku unaenda sawa kwenye kazi. Kuna utofauti unapotokea. Sasa ikishatokea ina maana hivi sisi tunaongelea kwenye media.
Kocha maana haya mambo akiyasikia nenda kafanye nini, naenda kafanye kazi. Kwa alifeli wapi? Aenda kaangalie mechi afanyaje arudie tena. Tumeshanielewa? Sisi tumefeli. Leo kazisha mabeki wote watano. Kaua kiungo. Yaani tumpongeze sana. Kwanza mimi dhambi zote za Aucho ndazibeba. Aucho akafanya kazi kubwa sana. Hapo ambapo hana msaidizi. Ile mechi tumeshapoteza. Unakuja kumuingiza Mauya. Mauya anakuja kupoza mpira. Yeye apeleki mpira mbele. Inakia sasa bado sisi tushapotea kwenye kiungo. Ingiza basi watu wasaidizi pale. Ndio hapa tumeongea kina Skudo. Tumeongea pamoja na nani? Na Mdasi.
Muda.
Ingawa Mdasi leo sisi Mdasi sisi tuna mechi naye. Mechi tayari sisi hapa mechi tunajua hiyo tunahakika na matokeo. Mdasi akija pale kwa ajili kuwamaliza kuangamiza wale maadui. Maadui asipate nafasi yote ya kufanyaje? Ya kupata njia ya kuondoka na mpira. Hii sawa, kocha alikuwa yuko sahihi kutokumwanzisha Mdasi kwa sababu sisi tuko na shida na matokeo. Baadaye tumeshashindwa, Aziz Ki kachoka, kwa nini usimtoe nje? Unajua kumtoa Maxi, ambaye hata Maxi akipoteza mpira anakaba. Aziz Ki akipoteza mpira anasimama. Ana ustaa gani yeye? Tushapoteza sisi hapa na pointi 3. Kuwa na pointi 1 nyumbani tumefeli. Mechi ya kwanza tumepoteza. Kumbuka kwenye kundi sisi ndio wa mwisho. Al Ahly ana pointi 4. Simeshanielewa? Anayefuata Belouizdad na ana pointi 3. Anayefuata Belouizdad ana pointi 3. Anakuja Wydad ana pointi 3.
Mediama na pointi 3.
Sisi tuna pointi 1.
Moja.
Alafu wewe leo unaniambia eti Yanga amecheza na timu kubwa. Timu kubwa ni nani? Wewe Al Ahly ana ukubwa gani?
Blaza, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mambo hayo tuyaache, sio muda wa kulaumiana. Umeelewa?
Yaani
Ukimsema Aziz Ki, Aziz Ki ndio player wetu sisi.
tucheza kikubwa
Umeelewa? Aziz Ki ni mchezaji wetu sisi. Kinachotakiwa sisi tuwe na subira, tusipende kuwalaumu wachezaji wala viongozi. Umeelewa? Nisikilize nikwambie, Aziz Ki leo kakamiwa sana. Kila akishika mpira watu wanne wamefika. Uongo kweli? Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kumlaumu.
Nilichomuelewa brother sio kwamba namlaumu Aziz Ki. Ila anacholaumu wewe kuchoka kupo, hata kina Messi kina Ronaldo kuna mechi zinakataa wanafanywa sabu.
hata wewe mwenyewe pia unachoka kwenye kazi. Ndio.
Alichokiona yeye Aziz Ki alikuwa tayari amechoka, ilikuwa ni muda wa kufanywa sabu kuingia mtu mwingine.
Ashachoka. Ndio.
Wewe ongezea hapo.
Aingie nani sasa Aziz Ki ukimtoa?
Skudu Makudubela.
Anaona ndio hesabu halali. Angekuwa kocha angefanya hesabu kama hiyo.
Mdasi nafai.
Nisikilize nikwambie blaza, mimi nakwambia ukweli, tuongee tu ile soka. Umeelewa? Yule ndio mwalimu. Yeye ndio alichokiona kile. Zaidi ya Max Nzengeli na nani nani kachoka zaidi, akaona Max Nzengeli. Hapo mfumo mwingine aliona aingize kiungo mkabaji blaza. Umeelewa? Tulikuwa tuna kiungo mkabaji sisi. Umeelewa? Akaingia Mzadi Mauya. Sasa kiungo nani sasa? Umeelewa? Ndio nikusikiza nikwambie, kuna mashabiki wanaokuja kuangalia mechi moja moja.
Kiungo mkabaji brother, kiungo mkabaji sio Mauya.
Umeelewa? Kuna watu wanaojua mpira.
Mauya anakuja kupoza
Umeelewa? Nikwambie kitu. Sisi pale alichokiona kocha ni vile inavyotakiwa. Amefanya hesabu, sisi ndio tumechomoa goli blaza, uongo? Sasa alitaka tufanyaje sisi? Umeelewa? Yeye anafuatilia mpira. Umeelewa? Yeye hajawa kocha, yeye mshabiki kama mashabiki kama sisi. Hamna kulaumiana hapa. Hapa itakiwa leo kwanza itakiwa tu, yani basi la wachezaji tusukume viongozi tuwapongeze. Kwa sababu malengo ya klabu yetu ilikuwa ni kuingia makundi.
Na ametimia.
Na ametimia. Haya mengine ni ziada blaza. Kucheza na, ngoja nikwambie, kucheza na Al Ahly sio kucheza na Mwadui. Umeelewa? Al Ahly amekuja amecheza hapa, tumecheza kibingwa. Al Ahly bingwa, Yanga kibingwa. Yule ukikurupuka na kupiga nane yule. Umeelewa? Hao Man City wenyewe juma ngapi wanacheza nao leo walikuwa wanawaangalia hawa wanachezaje?